Mtu atafanya biashara mahali kuna usafi, mahali kuna maji na mahali kuna heshima. Si namna hiyo? Hii mi nataka nishukuru county government ya Nairobi, huyu Sakaja pamoja na MCA wenu wa hapa na wale wote wamepangana ndio tuwe na soko hii. Na mimi vile niliwahakikishia watu wa Nairobi, tayari soko 10 serikali ya Kenya inajenga, zingine 10 inajengwa na county government ya Nairobi. Na ni kwa sababu tunataka hapa Nairobi kila mtu awe anafanya biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima na mahali biashara imelindwa sawasawa, iko na storage, iko na cold room, ndio dunia hii iweze kusonga mbele, kila mtu awe na biashara yake. Tunaelewana watu wa Mutuini? Tuko pamoja? Vile vile tumekubaliana ya kwamba leo mimi naenda hapa kwa masomo ya watu wa hapa Dagoretti. Masomo ni muhimu kwa watoto wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 76,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wa Kenya wakiwemo watoto wa Nairobi. Na nimekubaliana na huyu KJ ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya, lazima watoto wa Dagoretti wasome. Ni kweli ama si kweli? Juzi nilikuja kuanzisha shule nimejenga mwenyewe hapo Lenana, madarasa 24. Leo tunaenda kupanga mambo mengine ya shule kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, ndio watoto wote wawe sawa, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Vile vile mimi nimesema ya kwamba vile mliona juzi tulianzisha ile Nairobi River Regeneration kutoka hapa Ondiri hapa juu Kiambu all the way mpaka Ruai. Tunaweka vijana 40,000 wafanye kazi ya kupanga hiyo maendeleo na kupanga Nairobi River Regeneration. Mbali na kuondoa maji taka, kuondoa solid waste, vile vile tunaweka mambo ya kujenga sewer line. Ndio ile sewage imetutesa Nairobi hii miaka yote, tuishughulikie ili tuwe na usafi katika mji wetu wa Nairobi, tujenge nyumba ya affordable housing, Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Mutuini hoye! Dagoretti hoye! Mnakubali tutembee namna hiyo ama mnataka tutembee namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Basi hiyo kazi yote tunapangana siku ya leo, kwa sababu Kenya wakati inapiga hatua ya kwenda mbele, tunapangana tukitembea pamoja. Wacha nichukue nafasi hii, niko na viongozi wengi na shughuli yetu ni kubwa. Niko hapa kwanza, niko na Deputy President wetu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Mutuini hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Sisi leo tumekuja hapa tukiandamana na Rais kwa sababu ya maendeleo yetu ya watu ya Dagoretti South. Tunaendelea kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha watu wetu wamepata huduma. Wakati wa kampeni, moja ya ile mambo muhimu wafanyibiashara walituambia ni kwamba wale ambao ni wafanyibiashara wadogo wadogo, wakiwemo mama mboga na wafanyibiashara wadogo, wanahitaji mahali safi na mahali pazuri pa kufanyia biashara yao, na ndio umeona hiyo soko imeanza kujengwa. Vile vile kama rais amesema, tuko hapa pia kwa mambo ya shule, mambo ya barabara na mambo mengi ya kimaendeleo. Je, mnaunga rais mkono aendelee na mambo ya maendeleo? Mnaunga rais mkono aendelee na mambo ya maendeleo? Jambo la mwisho, kwa sababu viongozi ni wengi na rais ako na shughuli nyingi, jambo la mwisho, tungetaka nchi yetu tuwe na uzalendo na tuwe na umoja, na sasa hivi ni wakati wa kujenga taifa letu na mshikamano wa jamii zote za Jamhuri ya Kenya ili tuwe taifa ambalo liko na nguvu. Kwa hivyo watu wetu, Tunashukuru sana kwa vile mmetukaribisha. Mungu awabariki, tutarudi siku ingine.
Niko hapa.